Hofu ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Mtu anapoonesha hofu ya Mungu ndani yake, maana yake mtu yule anaonyesha hali ya kumcha nani? Ya kumcha Mungu. Yaani mtu anaonyesha hali ya kuogopa ndani yake. Mtu anaweka hofu ndani yake, kumwogopa Mungu. Maana yake yule mtu anakuwa anaonyesha ishara ya kwamba anamcha Mungu ndani yake. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Maana yake wapo waloko la leo yaani hawaogopi, hawana hofu ndani yao. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Na ndio maana utakuta kwa sababu hawana hofu, ndio maana utakuta ndani yao kuna vitu vingine tofauti na vile ambavyo Mungu ameelekeza.
Amen.
Jambo lingine ambalo kielelezo cha kumcha Bwana, kuchukia uovu. Haleluya.
Amen.
Mtu anapochukia uovu, mtu anapoonyesha ishara ya kuchukia uovu katika maisha yake, maana yake mtu yule anamcha Mungu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hiyo maana ya kumcha nani? Kielelezo kingine, kumtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Hii nayo ni kielelezo tosha kwa mtu aliyeokoka ama kwa mwamini kuonesha ya kwamba anamcha Mungu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa mfano hapa kanisani, unaona hapa mchungaji anatumika, si ndio? Iwe ni wazee kanisa wanatumika, wanakwaya wanatumika, viongozi wengine wanatumika. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo hii ni ishara ambayo inayoonyesha kwa watu kwamba wanamcha Mungu, maana wanamtumikia Mungu. Bwana apewe sifa sana. Hicho ni kielelezo. Jambo lingine, kumwabudu Mungu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Maana wewe unapoabudu, unapomwabudu Mungu wako unamwabudu, unanyenyekea, maana yake ishara ya kwamba unamcha yeye. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Na kielelezo cha mwisho hapa nimeandika kwamba kumfanyia Mungu ibada. Bwana asifiwe sana. Ishara ya kuonyesha kwamba unamcha Mungu, unamcha Bwana, kwamba unamfanyia ibada. Bwana apewe sifa sana. Najua hata sasa Mungu wetu tunamfanyia ibada. Ukiwa nyumbani wakati mwingine Mungu unamfanyia ibada, sehemu yoyote ile Mungu unamfanyia ibada. Kwa hiyo unapomfanyia Mungu ibada, maana yake ni kielelezo pia ambacho kinaonyesha ndani ya mtu anamcha nani? Anamcha Mungu ama anamcha Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hii ndiyo maana halisia ya maana tunaposema kwamba kumcha Bwana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba neno hilo kumcha Bwana ni neno ambalo linalojumuisha mambo yanayompendeza Mungu. Bwana apewe sifa sana. Yakiwemo haya mambo ambayo nimeyataja hapa. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ikiwa mtu anaonekana katika mambo haya anayafanya mambo ya namna hii, maana yake mtu yule maisha yake anampendeza, anamcha nani? Anamcha Bwana. Mtu anayempenda Mungu maana yake anamcha Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anayemtii Mungu maana yake anamcha Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anayetembea na hofu ya Mungu maana yake anamcha Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anayechukia uovu maana yake anamcha Bwana. Mtu anayemtumikia Mungu anamcha Bwana. Mtu anayemfanyia Mungu ibada maana yake mtu yule anamcha Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo na somo letu linatuambia kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha mema yote. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo hii ndiyo maana ya kumcha Mungu, yaani inajumuisha mambo yote ambayo Mungu anahitaji tuweze kuyafanya. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kumcha Mungu ni jambo la kila mwanadamu alifanye, maana ni jambo muhimu la kumpendeza Mungu na utakatifu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Swala la kumcha Bwana ama jambo la kumcha Bwana ni jambo ambalo linatakiwa liweze kufanywa na kila mwanadamu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Maana ni jambo ambalo linahitajika sana ili tuweze kulifanya, ili tuweze kutimiliza Utakatifu wetu mbele za nani?
Mbele za Bwana.
Mbele za Mungu wetu.
Amen.
Kwa hiyo kama hatujafanya namna hiyo, hatutaweza kukamilisha utakatifu wetu hata mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuwe na maisha ya uchaji, tuwe na maisha ya kumcha yeye, tuwe na maisha ya kumpendeza yeye vile ambavyo anavyotuelekeza. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni utangulizi wa somo letu. Hebu sasa tukaangalie faida za kumcha Mungu. Bwana apewe sifa sana. Maana tumeona kwamba kumcha Bwana maana yake ni nini? Wewe umeokoka kuja kanisani, sasa namcha Bwana. Maana yake ni nini? Tumeshaelewa au bado hatujaelewa maana ya kumcha Bwana?
Tayari.
Bwana asifiwe sana. Kwa sasa ni faida gani tunapokuwa tunamcha Mungu wetu katika maisha yetu? Bwana apewe sifa sana. Jambo la kwanza, kumcha Mungu anafungua mlango wa maarifa ndani yetu. Tunapokuwa tunamcha Mungu katika maisha yetu, Mungu anatufungulia mlango wa maarifa katika maisha yetu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tusome mwongozo wetu Methali 1:7. Neno la Mungu kitabu cha Methali 1 na ule mstari wa 7.
Amen. Tasoma.
Amen.
Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Ndio. Amen. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Na maana kumbe katika maisha yetu tunapokuwa tunamcha Mungu, tunamcha Bwana katika maisha yetu, maana yake Mungu wetu anatufungulia maarifa zaidi katika maisha yetu, namna jinsi gani ambavyo pia tunaweza tukaishi. Bwana apewe sifa sana. Namna gani vile ambavyo pia tunaweza tukatembea. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana anasema hapo katika Mithali kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Haleluya. Na maana kumbe tunapomcha Bwana, kumbe hapo ndipo tunapopata nini? Maarifa. Maarifa ya kumpendeza. Maarifa ya kutembea vizuri mbele zake. Maarifa ya kuishi vizuri mbele zake vile ambavyo anavyosema. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hatuwezi tukapata maarifa ya Mungu ikiwa hatutaki kumcha yeye. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Lazima uelewe hapo, mwana wa Mungu. Ili upate maarifa ya Mungu, lazima uishi maisha ya uchaji, maisha ya kumcha Mungu. Hapo ndipo utaweza kupata nini? Maarifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa inakuja walokole sisi, kwa sababu tunaishi maisha ambayo ya kujichanganya. Mungu kutupa yale maarifa anakuwa hatupi kwa sababu hatuishi maisha ya uchaji. Haleluya.
Amen.
Lakini tunapoishi maisha ya uchaji, Mungu wetu anatupa nini? Anatupa maarifa. Bwana apewe sifa sana. Sasa unapoacha kuishi maisha ya uchaji mbele za Mungu, hakika maarifa ya Mungu huwezi ukayapata. Haleluya. Maarifa ya Mungu hayawezi yakaonekana kwa sababu hauishi maisha ya uchaji. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tukiishi maisha ya uchaji itatusaidia sana tuweze kupata maarifa katika maisha yetu. Na tukiweza kupata maarifa katika maisha yetu, tutakuwa tuko salama wapendwa. Haleluya. Maana sasa maarifa tutakuwa nayo, wala hatutaweza kurubuniwa na jambo lolote wala kuharibiwa na jambo lolote, maana maarifa ya Mungu yatakuwa yamejaa ndani yetu. Bwana apewe sifa sana. Lakini msingi mkubwa ambao ninauona hapa, kumbe watu tunatakiwa tumche Mungu sana katika maisha yetu ili tuweze kuyapata maarifa ndani yetu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya.
Amen.
Kwa wakati mwingine tunaenda kinyume juu ya maisha yetu, tunatembea vibaya kwa sababu maarifa ya Mungu hayamo ndani yetu. Bwana apewe sifa sana. Hakuna maarifa.
Unajua wakati mwingine nilikuwa na tafakari kupitia somo hili. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa natafakari sana. Unapokosa maarifa, ndio maana unakuta mtu anafanya jambo tu anavyojisikia, kwa sababu maarifa ya Mungu hayapo. Bwana atusaidie sana. Hivyo kwa mfano kule mimi kule kwenye duka langu kule na kama mabamedi kule wengi sana. Haleluya. Unakuta wanavaa tu nguo za ajabu ajabu, nguo tu ya umu anavaa, wakati mwingine anavaa tu nguo ya ajabu ajabu ambayo inaonyesha makalio. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu maarifa kwa mtu yule hayapo. Bwana tusaidie sana. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya maarifa hayapo. Haleluya. Lakini kama unamcha Mungu, unamcha Bwana juu ya maisha yako, umepewa na maarifa ya Mungu, utatembea kweli unaonyesha viungo vyako wazi. Haleluya.
Amen.
Utatembea umevaa nguo fupi au vijana mnatembea umeweka mlegezo. Bwana asifiwe kanisa la Mungu.
Amen.
Utatembea katika sura hiyo? Hautatembea katika sura hiyo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yako maarifa ambayo Mungu anayokupa ndani yako, anayokuelekeza Mungu ndani yako utembee vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawezi ukafanya vitu vya namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumcha Bwana inakusaidia sana kufungua mlango wa maarifa ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo hata kama jambo likiwa ni bali na kuja, yako maarifa ya Mungu ambayo yatakuwemo ndani yako atakusaidia kuepukana ule ubaya unaokuja. Bwana apewe sifa sana. Iwe ni uovu, iwe ni nini, itakusaidia hayo maarifa ambayo Mungu amekupa. Bwana apewe sifa sana. Kwa tunaona hapa tunapomcha Mungu na kumpendeza Mungu, milango ya maarifa itafunguka na kutusaidia katika maisha yetu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa kumbe key point ambayo tunatakiwa tuweze kuelewa kanisa, tujitahidi sana katika kumcha Mungu. Bwana apewe sifa sana. Na kumpendeza Mungu zaidi katika maisha yetu. Hiyo itatusaidia sana tuweze kupata maarifa yatakayoweza kutusaidia katika maisha yetu, jinsi gani tuweze kutembea na kuishi. Haleluya. Jambo la pili, faida ya kumcha Mungu. Kumcha Mungu itatusaidia kupata ule uzima wa milele. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunapomcha Mungu itatusaidia tuweze kupata uzima wa milele. Maana kama mtu unampendeza Mungu, lazima utauona uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Kama unamcha Mungu, lazima utauona uzima wa milele. Mithali ile 14:27. Mithali ile 14.
Soma.
Amen.
Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tazi ya mauti.
Amen. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi ya mauti. Bwana apewe sifa sana. Kumbe tunapomcha yeye, maana yake tunakuwa tunatengeneza chemichemi ya uzima katika maisha yetu. Bwana apewe sifa sana. Maana yake tusipomcha Bwana, maana yake tanzi ya mauti itakuwa juu yetu. Si ndio hivyo? Tanzi ya mauti itakuwa juu yetu. Kwa hiyo katika maisha yetu tunatakiwa sana tuweze kumcha Bwana, maana yeye ataweza kutupatia uzima ule wa milele. Tumpendeza yeye. Tutembee kama vile ambavyo yeye anavyosema tuweze kutembea. Bwana apewe sifa sana.
Kwa hiyo katika maisha yako unapoishi katika mapenzi ya Mungu na kumpendeza Mungu, hii itakusaidia kuwa na bubujiko la chemichemi ya uzima ndani ya maisha yako na kuepuka hali ya mauti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana yake ukiishi maisha ya kumcha Mungu katika maisha yako, utafanya hali maana yake ndani yako patakuwa na bubujiko, patakuwa na chemichemi ya uzima wa milele. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu unamcha yeye, unampendeza yeye, unaishi katika mapenzi yake. Bwana apewe sifa sana. Kwa maandiko yametuambia chemichemi ya uzima, chemichemi ya uzima itakuwa juu yetu kwa sababu tunamcha yeye. Lakini tukienda kinyume, mauti itakuwa juu yetu. Bwana atusaidie sana. Na mahala fulani Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake kama mtu hataki kumcha Mungu alafu akadiriki kufanya mambo ya dhambi, mshahara wake ni nini? Ni mauti, wala haipingiki. Bwana asifiwe sana. Tuone faida nyingine ya kumcha Bwana. Tunapomcha Bwana katika maisha yetu ama tunapomcha Mungu, huweza kutusaidia kupata hekima katika maisha yetu. Haleluya. Tunapomcha Mungu na kumpendeza Mungu inatusaidia sana kutupa hekima, hekima ama akili katika maisha yetu. Zaburi ile 111 mstari ule wa 10. Zaburi 111 na mstari ule wa 10.
Nasoma.
Amina.
Neno la Mungu anasema hivi: kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele.
Ndio. Amen. Bwana asifiwe sana. Naona maneno mazuri haya kwamba kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Haleluya. Alafu wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu yule ambaye anayemcha Bwana, Biblia imesema kwamba mtu wa namna hiyo anakuwa na mwanzo wa hekima, na wote wanaofanya mambo ya namna hiyo wana akili njema. Bwana asifiwe sana. Kwa unapomcha Bwana, maana yake inakusaidia sana katika maisha yako kuwa na hekima, kuwa na akili. Bwana asifiwe sana. Kuwa na ufahamu uliopanuka juu ya maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu unamcha Bwana. Bwana apewe sifa sana. Kwa tunapomcha Bwana kwa 100%, maana yake tunakuwa na hekima iliyo kubwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tunakuwa na hekima ndani yetu. Tena Biblia imesema kwamba tena wana akili njema. Haleluya. Kwa kumbe mtu anayemcha Bwana ana akili njema juu ya maisha yake, ana akili njema juu ya ufahamu wake. Mtu yule ana akili sana. Bwana asifiwe sana. Kwa tunajifunza haya kwamba tunapokuwa tumemcha Bwana tukawa na hekima, inatusaidia sana katika maisha yetu wapendwa ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Inatusaidia sana tunapokuwa na hekima, tunapokuwa na akili katika fahamu zetu. Inatusaidia sana vile jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuweze kuishi, vile jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuweze kutembea. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu uliyeokoka, muamini uliyeokoka, ni jambo ambalo linatakiwa ukiwa mtu wa kutembea katika uchaji wa Mungu, hekima ya Mungu maana yake itakuwa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Akili ya Mungu itakuwa ndani yako, itakusaidia kutembea vizuri kama vile ambavyo Mungu anavyohitaji tuweze kutembea. Bwana Sifa sana.
Amen.
Pia tunaweza kujifunza jambo moja hapa kuhusiana na jambo la hekima. Tunaweza kujifunza kwa Mfalme Sulemani alipochagua kumpendeza Mungu ikamsaidia kuwa na hekima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikamsaidia kuwa na hekima ya maamuzi. Maana hekima aliyokuwa nayo Sulemani ilimsaidia juu ya maamuzi, na hekima aliyokuwa nayo pia iliweza kushangaza watu wengi, maana ilikuwa ni hekima ambayo sio ya kibinadamu, ilikuwa ni hekima ya Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Maana yake katika maisha yetu tunapokuwa na hekima itaweza kutusaidia pia kupambana na mambo mengi sana katika dunia, ama katika namna ya kuishi, ama katika namna ya kutembea. Katika maeneo mengi itaweza kutusaidia hekima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpendwa, pasipokuwa na hekima juu ya maisha yako, wala hauwezi ukaishi vizuri, wala hauwezi ukatembea vizuri pamoja na Mungu. Utajikuta tu umeshayavuruga, utajikuta tu umeshayaharibu, kwa sababu hekima ya Mungu hapo imekosekana. Bwana apewe sifa sana. Hebu tusome habari hii. Watu hawa walikuwa wanashangaza sana, lakini hekima ya Mungu iliweza kuamua. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3. Soma kuanzia mstari wa 16 mpaka ule wa 27. Bwana tusaidie sana. Hekima, tunapomcha Mungu tunapata hekima. Wafalme moja sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 mpaka 27.
Neno la Mungu linasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani, isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Ndio.
Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini.
Ndio.
Akamuweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamuweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai, ni mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwanamke akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme.
Hebu ishia kwanza. Bwana asifiwe sana. Naifuatilia vizuri hii habari ama hii kesi. Hii ni kesi ya wanawake hao. Wanawake wawili walipeleka hii kesi kwa Mfalme Sulemani ili aweze kuamua. Bwana asifiwe sana. Maana wanawake hawa walikuwa pamoja, walikuwa wamezaa watoto, kila mmoja mtoto wa kwake. Sasa imetokea wakati wa usiku mmoja sio akamlalia mtoto wake akawa amekufa. Sasa huyu ambaye mtoto wake amekufa akawa ameenda kuchukua mtoto ambaye yu hai akambadilishia. Sawa? Kwa sasa huyu sasa alipokuja kuamka akakuta mtoto wake, eti mtoto wake tena amekufa.
Bwana asifiwe sana. Ndio akaanza kushangaa. Ndio maana kesi hii akaamua kuipeleka kwa nani? Kwa mfalme. Hebu tuendelee hapo.
Ndipo mfalme akasema, huyo anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyo anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga.
Umeona sasa? Yaani vile ni mwanamke ambalo mtoto wenyewe amekufa, inasema kwamba mtoto wangu mimi yuko hai. Unaona sasa? Inaangalia kwamba mtoto wangu mimi hajafa. Alafu sasa na mama mwenye mtoto anasema kwamba mtoto wake yu hai. Unaona sasa? Sasa sikiliza sasa hekima ya Sulemani alivyoitumia hapa.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyo nusu.
Sasa huyu mtoto kwa sababu nyewe mnabishana, tumkate vipande hivyo viwili. Kwa kila mmoja apate nusu na mwingine nusu.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, Ee Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Unaona maneno haya? Bwana asifiwe sana. Unaona huyo mama ambaye sasa alikuwa ni mtoto wake, akawa amekataa kwamba huyu mtoto asifanyeje? Asikatwe. Kama ni hivyo, mpatie tu huyu, ili mtoto huyu aendelee kuwa hai. Lakini sasa ile ni mama lile ambaye ilikuwa limefiwa yule mtoto, yeye ikasemaje? Na akatwe. Naona? Tuendelee hapo.
Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana hiyo hekima hiyo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana hiyo hekima aliyoitumia hapa mfalme. Maana yake mfalme alitumia hekima ya kumkata yule mtoto, kwamba tumchane tu katikati, kila mmoja apate nusu ya mtoto na nusu ya mtoto. Maana yake pale alikuwa anataka kuwapima. Maana yake alikuwa anataka kufanyaje? Kuwapima aone. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana yule mwanamke kwa sababu hakuwa mtoto wake, tena lina kihelehele moja haraka haraka anasema na akatwe. Lakini mwenye mtoto ikamuuma, akasema hapana. Mtoto huyu atafanyaje? Asikatwe. Yaani ni bora. Tena yule mwenye mtoto akasema bora kwamba huyu sasa apatiwe tu ili huyu mtoto aendelee kuwa hai. Sasa mfalme aliposikia maneno haya, na ndio maana akatamka kwamba basi huyu mtoto na apatiwe huyu mwanamke. Yule mwanamke akawa amepewa mtoto wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajifunza nini hapo? Tunajifunza namna gani hekima ya Mungu ambavyo inavyoweza kutatua mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hekima ya Mungu inavyoweza kutatua mambo katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Pasipokuwa na hekima ya Mungu, wapendwa, hatuwezi tukatatua mambo katika maisha yetu. Bwana apewe sifa sana. Sasa bwana, nafikiri hata leo mchungaji umepata kesi ya namna hiyo, si, lazima utulie, si ndio hivyo? Lazima utulie katika hekima ya Mungu kwamba jambo hili nilitatue kwa jinsi ya namna gani. Bwana atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ili hekima ya Mungu iweze kuwa pamoja nasi lazima tumche yeye. Tunarudi pale pale. Tumche yeye ili hekima ya Mungu iweze kuwa ndani yetu. Iwe katika watumishi nyewe watumishi, lazima tumche Mungu ili hekima ya Mungu itawale. Tujue hata namna ya kuyaamua mambo. Bwana Yesu sana. Tujue namna ya kuyafanya uweze kukaa katika hali ambayo Mungu anayohitaji yaweze kukaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yako mwana wa Mungu unatakiwa sana kumcha Mungu ili uweze kupata hekima, ili uweze kusaidia katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hapa hekima itaweza kukusaidia sana kupambana na mambo mengi yanayokujia. Bwana asifiwe sana. Kwa hekima ikiwa imeshatawala katika maisha yako, hekima ikiwa imekaa vizuri ndani yako, itaweza kukusaidia kupambana na mambo mengi yanayokujia katika maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Kwa Mungu yeye ndiye anayeachilia hekima iweze kutawala. Iwe ni kwenye utumishi yako mambo huwa yanakuja, lakini hekima ya Mungu ikiwa ipo imetulia, wala hakuna kubabaika. Amina. Wala hakuna kuhangaika, kwa sababu iko hekima ya Mungu imetulia ambayo inayosaidia kwa ajili ya kutatua mambo yanayotokea. Bwana asifiwe sana. Kwa tumpendeze Mungu, tumche Mungu sana ili aweze kutupa akili na ufahamu. Amina. Pia tusome habari ya watu hawa ambao na wenyewe walionyesha hekima na akili juu ya maisha yao. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 21.
Danieli,
17, Danieli 1:17 mpaka 21.
neno la Mungu linasema,
Amina.
basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliwauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi gani hawa watu walikuwa wamejawa na maarifa, ufahamu, hekima. Nini vilivyofanya hawa watu wawe katika sura hiyo? Kitu ambacho kilichofanya watu wawe katika muonekano huo ni kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanaomcha Mungu sana na kumpendeza Mungu katika maisha yao. Danieli pamoja na wenzake. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana katika ile nchi walionekana kwamba ni watu ambao ni wa tofauti sana. Haleluya. Ni watu ambao ni wa tofauti sana na watu wengine, kwa sababu ni watu ambao waliojaa na hekima ambazo ni za tofauti. Hata alipokuwa anawauliza maswali mfalme, walionekana kwamba ni watu ambao ni wa tofauti kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu walikuwa ni watu ambao wamejaa hekima, wamejaa maarifa. Bwana asifiwe sana. Mpaka mfalme anasema kwamba yani hekima zao, hekima za yani hekima ya mtu mmoja inalinganishwa na wachawi 10. Inalinganishwa na watu wangapi? Watu 10. Bwana asifiwe sana. Unaona faida ya kumcha Mungu wapendwa. Hiyo ni faida tu ya kumcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuona ndio maana wakaonekana kwamba sasa ni watu ambao ni wa tofauti, wako tofauti kabisa na watu wengine. Ni kwa sababu tu ya kujaa ufahamu na hekima katika maisha, yani ndani yao. Bwana apewe sifa sana. Kwa tunajifunza hapa kwamba kumbe tunapomcha Mungu wapendwa katika maisha yetu, Tunavyompendeza Mungu vile inavyotakiwa, hekima inakuwemo ndani yetu. Na mionekano yetu lazima itaonekana ni ya tofauti na watu wengine, kwa sababu sisi tunamcha Mungu na Mungu ametupa hekima. Kwa hiyo maana tutakuwa ni watu ambao ni wa tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutalingana na watu ambao hawamchi Mungu, hatutaweza kulingana nao. Bwana asifiwe sana. Na wala hatuwezi tukalingana na watu wa mataifa kwa sababu hawamchi Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa tunamcha Mungu, hekima itakuwemo ndani yetu. Maana yake sasa tofauti itaweza kuonekana katika maisha yetu kwa sababu tunamcha Mungu. Na ukisoma ile Danieli ile 1 kuanzia mstari ule wa 6 mpaka ule wa 16, hawa watu waliambiwa kula chakula cha mfalme, lakini wao wakaweza kukataa kula kile chakula cha mfalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani wao wakatumia tu hekima ya kwamba wale tu chakula cha nini? Chakula cha mtama. Bwana asifiwe sana. Hawakutaka kula chakula cha mfalme ili waweze kujinajisi maisha yao. Hawakutaka kabisa kula chakula cha anasa. Wakawaambia tu sisi tutengeneze tu chakula cha mtama na maji, tutakula, tutakunywa, maisha yataendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba hao watu walipoendelea kutumia kile chakula cha mtama, walishangaa sasa wale watu wanaotumia chakula cha mtama wamekuwa na afya zao, wamekuwa watu walionona, watu walionenepa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya hekima na maarifa ambayo Mungu aliyokuwa amewapatia hawa watu. Bwana asifiwe sana. Na wakaweza kuepukana kushiriki hicho chakula cha mfalme ambacho kilichokuwa kimeandaliwa. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yetu wapendwa, tunahitajika sana tuweze kumcha Mungu. Haleluya. Tumche Mungu sana juu ya maisha yetu ili tuwe na hekima, tujue hata namna ya kuepukana na mambo yanapotujia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata maagizo haya pasipokuwa na hekima ya Mungu, unafikiri akina Daniel wangeepukana nayo vipi? Bwana asifiwe sana. Pasipokuwa na hekima ya Mungu, maagizo ya mfalme akina Daniel wangeepukana nayo vipi? Wasingeweza kuyaepuka. Lakini kwa sababu wanamcha Mungu, wanampendeza Mungu, hekima iko ndani yao. Na ndio maana wakajua jinsi gani ya kuweza kuepuka. Haleluya. Na ndio maana akasema hivi, sisi mtupe tu mtama. Haleluya. Watupe tu nini? Mtama na tunywe maji, kazi kuishi. Hawajui kwamba kumbe ndio wenyewe wanawapa chakula ambacho ni kizuri kabisa, cha kusawisha mpaka mwili. Haleluya. Hiyo ni nini? Hiyo ni hekima ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo yako mambo mengi hata wewe mwenyewe pengine yanakujia. Unatakiwa uwe na hekima ya Mungu ya kuweza kuepukana nayo. Pasipokuwa na hekima ya Mungu huwezi kuepukana nayo. Yako mambo mengi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Pia jambo lingine ambalo ni faida ya kumpendeza ya kumcha Mungu. Kumcha Mungu kutaweza kutusaidia kutuongezea siku za kuishi hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Tunapomcha Mungu na kumpendeza Mungu, itatusaidia sana kuongeza siku za kuishi duniani. Methali 10:27. 10:27. Nasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Nasikia maneno ya Mungu haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Bwana asifiwe sana.
Kumbe katika maisha tunajifunza, kumbe pia tunapomcha Bwana miaka yetu inakuwa inaongezwa. Tunapompendeza Mungu, kumbe miaka yetu inakuwa inaongezeka siku hata siku. Lakini kwa watu wasio haki, kwa watu wasiomcha Mungu, wasiompendeza Mungu, maana yake sasa miaka inakuwa inafanyaje? Inapungua. Inapunguzwa. Sio kupungua, inapunguzwa kabisa na Mungu. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana sasa hivi leo utaona kwamba ni mtu mdogo tu, lakini anaonekana na sura yake ni ya kizee. Ni mtu mdogo tu anaonekana sura ni ya, ni mbinti mdogo tu anaonekana sura ni ya kibibi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mambo mabaya. Miaka inapunguzwa, Mungu anaipunguza. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Haleluya. Ni kwa sababu ya kutokumcha Mungu. Haleluya.
Amen.
Hujawahi wewe kuona hata kijana tu pengine alikuwa anasali vizuri, akaacha wokovu, akaanza kaulevi. No. Yaani utakuja kumuona huyo mtu ameshachakaa kabisa, ameshaharibika tena atamani macho mekundu. Unafikiria mzee, kumbe ni kijana mzuri. Bwana tusaidie sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu huwa anapunguza umri wetu tunapokuwa tunafanya mambo yasiyofaa. Haleluya. Anapunguza kabisa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma hata kitabu kile cha kwa habari ya Ezekieli, aliongezewa miaka baada ya kutengeneza. Maana aliambiwa atengeneze mambo ya nini? Ya nyumba yake. Kwa maana alipotengeneza, ndio maana sasa akaweza kuongezewa nini? Miaka. Bwana asifiwe sana. Na maana kumbe kukaa katika hali ambayo ni ya uovu, maana yake sasa umri unapungua, umri unapunguka. Bwana asifiwe sana. Mungu anapunguza. Kwa hiyo nashangaa ilikuwa ni miaka 100. Mungu alikuwa anapunguza pole pole. 90. Unashangaa anapungua 80. Shangaa anapunguza 70. Shangaa anapunguza. Mwisho anakuwa na miaka 50 na kufa na kufa. Ni kwa sababu ya kutokutembea katika mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumcha Mungu katika maisha yetu itatusaidia sana kuongeza siku za kuishi.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Kumpendeza Mungu itakusaidia wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu unamcha yeye, unampendeza yeye, Mungu atakuongezea muda. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiendelea kama nilivyosema, ukiendelea kufanya mambo yasiyofaa, shangaa umri badala ya kuongezeka wewe unapungua. Bwana asifiwe sana. Ni kweli, unajua mtu asiyetenda mambo ya haki, yaani hata mionekano yao huwa inaonekana ni ya kuzeeka haraka kweli. Mtu anayefanya mambo mabaya, hata muonekano wake unakuwa ni wa kuzeeka mapema. Bwana asifiwe sana. Utakuta mtu yani wakati mwingine mtu kama alikuwa hajaokoka, yani alikuwa anaonekana yani sura yake ni ya kizee au kama ni ya kibibi kibibi fulani. Lakini akija kuingia kanisani unashangaa, hii jamani kama fulani, siku hizi kanaoga, siku hizi kazuri kweli. Bwana asifiwe sana. Siku hizi kana muonekano mzuri. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yani mtu akishaingia huku anatengenezwa na Mungu, si ndio?
Amen.
Anamtengeneza, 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 anakuwa na muonekano mzuri. Kwa muonekano ule mzuri, hata kama alikuwa na miaka midogo tunavyojifunza hapa, anaongezewa yule mtu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaonekana watu amebadilika. Sema fulani hizi anaonekana vizuri. Haleluya. Kwa hiyo jambo kubwa hapa wapendwa, tujitahidi sana kumcha Mungu, kumcha Mungu katika maisha yetu. Amina.
Kwamba na wewe kama ulizani tu kwamba labda pengine kama vile wanavyosema kwamba kuwaheshimu tu wazazi ndio utaweza kuongezewa miaka. Sio hivyo tu. Wala sio sawa. Si Biblia inasema hivyo kwamba ukiwatii na kuheshimu wazazi utaongezewa miaka mingi ya kuishi wapi? Wala sio hivyo tu. Kumbe inatakiwa kumpendeza Mungu, kumcha Mungu katika maisha yako, ndipo utaweza kuongezewa miaka ya kuishi hapa duniani. Wala sio sawa. Sio tu kwamba kwa sababu unawatii wazazi. Kutii tu wazazi unafikiri inatosha? Wala haitoshi. Bwana atusaidie sana. Na pia jambo lingine, faida ya kumcha Mungu, kumcha Mungu itatusaidia kuchukia maovu yote na dhambi zote, maana maarifa yataweza kutusaidia kugundua ubaya. Haleluya. Kumcha Mungu kutusaidia sana kuchukia uovu, kuchukia mabaya, kuchukia dhambi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa la Mungu.
Amen.
Kanisa, tunapomcha Mungu lazima, ama mtu anapomchukia, anapomcha Mungu, lazima mtu yule atakuwa ni mtu ambaye anayechukia ubaya, anayechukia maovu, anayechukia dhambi, kwa sababu ni mtu ambaye anayemcha Mungu. Maana yake ni mtu ambaye anayetembea katika mapenzi ya Mungu. Lazima atachukia ubaya, lazima atachukia uovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapomcha Mungu atusaidia sana tuyachukie mabaya yote haya, kwa sababu Mungu wetu atakuwa ameweka hekima, atakuwa ameweka maarifa ya kuweza kugundua namna yoyote ile ya ubaya, namna yoyote ile ya uovu, namna yoyote ile ya dhambi. Iwe ni shetani ameielekeza, iwe ni muovu ameielekeza, patakuwepo na hekima na maarifa ya kugundua na kuelewa kwamba hapa nitakwenda kupotea, kwamba hapa nakwenda kuharibikiwa. Bwana atusaidie sana. Yote hiyo utaweza kuipata kama unaishi maisha ya kumcha Mungu na kumpendeza Mungu katika maisha yako. Mithali 8:13. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwamba kumcha Bwana ni kuchukia nini? Ni kuchukia uovu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mtu yeyote yule anayemcha Bwana, maisha yake yote, maisha yake yanakuwa ni maisha ya kumpendeza Mungu daima. Na maana yake anakuwa ni mtu ambaye anayechukia mambo yote yaliyo mabaya. Bwana asifiwe sana. Anakuwa ni mtu wa kuchukia ubaya, mtu anayemcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tujitahidi sana katika maisha yetu, tumche Mungu katika maisha yetu ili tuweze kuchukia ubaya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hatuchukii ubaya kwa sababu hatumchi Mungu. Hatuchukii uovu kwa sababu hatumchi Mungu. Bwana atusaidie sana. Wewe unaona kabisa hapo kuna ubaya kabisa hapo. Wala hata huchukii, unaona tu kawaida. Na ndio maana unajikuta mtu unaangua katika uharibifu kwa sababu ya kutokuwa makini katika eneo la kumcha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tumalizie kwa pointi hizi hapa. Kwamba twawezaje kuishi maisha ya kumcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwamba katika maisha yako twawezaje sasa kuishi maisha ya kumcha yeye, maisha ya kumcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo hapa nimeorodhesha kwamba jambo la kwanza, soma neno la Mungu sana katika maisha yako. Haleluya. Soma neno la Mungu sana katika maisha yako.
Ili uweze kumcha Mungu, ili uweze kumpendeza Bwana. Usisome kama gazeti. Soma la neno la Mungu katika roho vizuri, ulielewe ili uweze kumcha Bwana. Bwana asifiwe sana. Na jambo la pili, kuwa na utii katika neno. Haleluya. Unapokuwa mtii katika neno, maana yake wewe utaweza kumcha Mungu sawa sawa. Utaweza kumpendeza Mungu sawa sawa. Kwa wakati mwingine mtu anaweza kalisoma neno lakini anakuwa sio mtu wa kulitii lile neno ambalo analolisoma. Bwana asifiwe sana. Lisome lile neno, alafu pia cha pili ulitii vile ambavyo linavyokuelekeza kwamba linasema nini juu yako. Haleluya. Ulitii, ulifuate kwamba linasema nini, linaelekeza nini kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama neno wewe umelisoma kwamba linasema kwamba usiseme uongo, ndio ulitii. Ulifuate vile ambavyo linavyonena. Sasa wewe nimekwambia kwamba usiseme uongo, lakini wewe ndio chambenga wa kwanza mtaani. Bwana tuhurumie sana. Tuwe watu wenye kutii. Haleluya.
Amen.
Jambo lingine, tembea katika sheria za Mungu. Kama unataka uchaji wa Mungu, tembea katika nini? Sheria za Mungu. Sheria za Mungu zile ambazo zimeelekezwa kutembea nazo. Mtu wa Mungu unatakiwa sana uweze kutembea katika sheria hizo, zikusaidie sana kuishi maisha ya uchaji, maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Na jambo la mwisho nimemalizia hapa, kumpenda Mungu sana itakusaidia kuwa na maisha ya kumcha Mungu. Katika maisha yako mpende Mungu sana sana sana. Bwana apewe sifa sana. Yaani mpende Mungu katika mambo yote, katika maeneo yote. Mpende Mungu. Bwana apewe sifa sana. Maisha yako yatakuwa ni ya kumcha yeye, itakuwa ni ya kumpendeza yeye. Bwana apewe sifa sana. Mpende Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta leo tunaokoka, lakini watu tunaokoka mguu sawa mguu pande, mguu sawa mguu pande. Hatuokoki sawa sawa. Maana kama tutaokoka sawa sawa, maana yake tutaweza kumpenda Mungu sana. Tutampenda Mungu sana katika maisha yetu. Maana yake sasa na uchaji wa Mungu utakuwa umetawala ndani ya maisha yetu. Haleluya. Uchaji wa Mungu utakuwa umejaa vizuri ndani yetu kwa sababu tunampenda Mungu kwa 100%. Bwana asifiwe sana. Hivyo mwana wa Mungu, kama somo linavyosema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha mema yote, hata mema hayo utaweza kuyaona ikiwa umemcha Bwana. Bwana asifiwe sana. Hata mema hayo utaweza kuyaona kwa sababu umemcha Bwana. Nje na hapo mema hauwezi ukayaona. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukayaona. Kwa hiyo tujitahidi sana wapendwa kumpendeza Mungu, tumche yeye, tuwe na hofu mbele zake, tuifanye kazi yake, tumwabudu yeye, tumfanyie Mungu wetu ibada. Bwana asifiwe sana. Tena kwa kumaanisha, tena tufanye mambo yetu katika roho. Bwana apewe sifa sana.
Amen.